Mindo MG Mwanga. Naiona nuru nchi yetu kote yangaza, mwenge wa uhuru na amani unatangaza, tena kwetu ni tunu na alama ya kupendeza. Tuyapige tafu mapafu tusiyesimia, misitu ndo pafu la pili kwenye dunia, maana misitu ni mali tena ni uhai, ndiyo makazi ya ndege na viumbe hai. Ni jukumu letu tulinde na tuhifadhi.
Mabadiliko ya tabia nchi na hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Tutunze sote mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa letu. Mabadiliko ya tabia nchi na hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Tutunze sote mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa letu.
Na tabia nchi yapaswa tuikabili, tusiwe wabishi tuweze kuihimili, kwani bora ya kinga kuliko gonjwa kamili. Havina urafiki wa moto wala mifugo, pakiwashwa moto so siri kwetu ni pigo. Amepite mifugo ni janga la momonyoko. Haki sio ombi, popote ni fungu lako, usije nunua kilicho halali yako. Rushwa ni adui wa haki na utu wako, utakuwa adui wa Mungu na nchi yako, adui wa uchumi na haki ya taifa lako.
Mabadiliko ya tabia nchi na hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Tutunze sote mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa letu. Mabadiliko ya tabia nchi na hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Tutunze sote mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa letu.
Haki ya usawa ni dira maendeleo, tusijigawe jinsia wala kwa vyeo. Elimu kwa wote pasipo na upendeleo, tusinyanyapae kwa uduni wala ulemavu, bali jinsia na dini sio sababu, bali usawa na mwisho utakula mbivu. Kabla ya shuka kitanda funika neti, ni kama mtego kwa panya, umbu hapiti. Ngoma za usiku silale, nenda kapime, labda malaria imepanda hivyo sichune, ama gonjwa lingine mapema ulijue. Lishe kamili ni nguzo ya uchumi wetu, itajenga mili na ubora wa afya zetu, chanzo cha akili na ubora wa maisha yetu.
Mabadiliko ya tabia nchi na hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Tutunze sote mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa letu. Mabadiliko ya tabia nchi na hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Tutunze sote mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa letu.